Raila Odinga leo amehudhuria Eid Baraza mjini Mombasa na kujumuika na viongozi pamoja na waumini wa Kiislamu siku moja baada ya sherehe za Eid Ul Adha. Katika hafla hiyo, viongozi wamejadili ari ya kuwa na utangamano haswa wakati huu ambapo siasa za mwaka wa 2022 zimeanza kushika kasi. Na Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia baraza hiyo na anaungana nasi hivi sasa mubashara kutoka Mombasa. Hujambo Mtalaki, hebu tueleze yale ambayo yamejiri kwenye kikao hicho.
Funga mlango wa nyuma huko.
Na Mashirima, kuna mengi tu ambayo yamejiri katika baraza hili ambalo lilikuwa limeandaliwa na mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif na kuweza kuwaleta baadhi ya vigogo wa siasa nchini pamoja na
Na tuomba tutulie kimya, tumalize hili jambo kwa haraka. Tutakwenda kusalimia wengine, tutakwenda kwa mkuu wa mkoa majumbani, tutakwenda kuamkua, tutakwenda kula lunch. Kwa hivyo tufanyeni kwa haraka, tumalize kwa haraka kama watu wazima inshallah.
kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Amos Kimunya pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na viongozi wengi tu. Lakini mengi ambayo yameweza kusemwa ni kuhusiana na uchumi wa taifa kando na siasa.
Waliosimama kila mmoja achukue nafasi akae.
Na tukianza na uchumi wa taifa ni kwamba viongozi wote wanaonekana kukubaliana kwamba ni wakati mwafaka kwa taifa kuweza kufunguliwa, na kaweza kutumia baadhi ya mifano hususan pwani ya Kenya, wakisema kwamba unapoabiri ndege kuelekea kaunti ya Nairobi hakuna ile mita 1.5, unapotumia reli ya SGR hakuna mita unusu, lakini unapotumia matatu au basi utalazimika basi kuweza kudumisha mita 1.5.
Tuhakikishe kila mmoja akaa, tubakishe mlango mmoja, mlango wa nyuma ufungwe kule tafadhali. Ile geti ya mwisho kule ifungwe kabisa. Funga geti ya mwisho hiyo. Pale ulipo tafuta kiti ukae chini. Pale ulipo tafuta kiti ukae chini tafadhali.
Na wanasema kwamba hilo kwa uchumi wa pwani umeweza kufinyika kwa muda mrefu. Na Raila Odinga mwenyewe akasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta pia akiwa katika kaunti ya Lamu wataweza kukutana papa hapa katika kaunti hii ya Mombasa, manake hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta yupo katika kaunti hii na watakuwa wanaendeleza mazungumzo haya, mazungumzo ya kuona ni vipi basi taifa litaweza kufunguliwa.
Tuweza kuswali hapa? Twaweza kuswali? Tuambiwa hakuna udhu.
Lakini kulingana na kinara wa ODM anahisi kwamba serikali inapaswa kutenga fedha zaidi, kitita cha fedha, na akiweza kumnukuu akisema kwamba hata kama itaweza kuchukua kwa serikali kuweza kukopa kutoka mataifa ya nje ili Wakenya waweze kupata chanjo.
Hatuna udhu. Kuna wengine watembea na udhu? Hakuna. Basi inna Allaha ma'a sabirin. Inna Allaha ma'a sabirin.
Manake ametumia mifano kama vile taifa la Uchina, mambo yameanza kwenda shwari, uchumi unafunguka, taifa la Uingereza sawia.
Inna Allaha ma'a sabirin.
Na kwa maoni yake anahisi kwamba itakapofika mwezi Disemba basi angalau asilimia kadhaa au milioni 15 hivi ya Wakenya wao wamepokea chanjo, diposa basi tuweze kukabiliana na janga hili la COVID-19. Lakini pia tukiweza kugeukia masuala ya siasa, Mashirima, ni kwamba inaonekana chama cha ODM pia wanaendelea kujipanga, na gavana wa Ali Hassan Joho hii leo akionekana labda kulegeza ule msimamo wake wa awali akisema kwamba liwe liwalo nitakuwa kwenye dembe.
Tuomba tafadhali tukae chini mpaka tutakapoitana wale wengine. Wakimalizika hawa watasimama wengine.
Hii leo akisema kwamba farasi ni watatu, Raila Odinga na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya pia akisema kwamba atakayetwaa ushindi basi chini ya chama cha ODM wataenda kumuunga mkono.
Tafadhali tuomba tukae chini. Sote tuna haraka, hata sisi pia tulioko huku pia tutakwenda zetu, lakini tukaeni chini kwa nidhamu tafadhali.
Kwa hivyo kuna mengi tu ambayo yameweza kujiri katika baraza hili, na tutaweza kuwajuza basi watazamaji wetu hususan kile ambacho kimejiri, lakini mengi zaidi ni kuhusiana na masuala ya siasa na kufunguliwa kwa taifa hili.
Inna Allaha ma'a sabirin.
Naam, shukran Mtalaki, tuelekee